Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuna haki ya kushukuru kwa kila jambo. Tunashukuru kwa watumishi hawa kwa maono aliyoonyesha mama yetu ya Shilo kwamba bado yanaendelea, na tunashukuru kila maono aliyoonyesha mama. Kila kukicha tunaona Mungu anaweka mkono wake. Mimi niliahidi shilingi milioni 1.5 na leo ninatoa milioni 1.5 cash.
Vigelegele kwa Yesu jamani, shangwe. Yeah.
Lakini naweka nadhiri kwenye sadaka yangu hii. Sadaka yangu ya Shilo isiende bure bila maono ya mama kutekelezwa, hasa Praise Power Radio iendelee.
Amen.
Pili, Ebeneza TV.
Yeah.
Mpaka ikifika mnamo mwezi wa 4, watumishi Ebeneza TV iwe hewani.
Oh yes.
Basi namshukuru Mungu sana kwa jambo hili, lakini naomba mtuombee katika shughuli zetu mbalimbali ambazo tunafanya, mimi na familia kwa ujumla, pamoja mliombee na kanisa. Kanisa ndiyo nguzo ya kila kitu. Bila maombi hakuna kitu. Na unapotoa ukawekeza, unaweka deni kwa Mungu. Jifunze kutoa, mtu wa Mungu. Mungu hatakuacha bure. Sadaka yako unapoinenea, Mungu anakumbuka. Basi niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni na Mungu awabariki.
Baba, katika jina la Yesu, libarikiwe jina lako, litukuzwe, lihimidiwe, maana lina nguvu na uweza. Sante kwa ajili ya mtumishi wako huyu Mungu ambaye ametoa sadaka yake kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kuchangamka. Lakini Bwana moyoni mwake ana maono, ana maono mlima wa moto uendelee, ana maono Praise Power iendelee, ana maono Ebeneza TV iendelee. Nami najua Bwana, katika jina la Yesu Kristo unakwenda kufanya sawa sawa na makusudi yako, e Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila vipingamizi vya shetani, vizuizi ambavyo vinazuia mpango wa Mungu kutimia, toweka kwa jina la Yesu. Tunaviharibu, tunaving'oa, tunaviteketeza kwa moto. Toka kwa jina la Yesu. Na mipango yote ya mtumishi wako huyu Bwana ikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ukamfanikishe katika njia zake kwa jina la Yesu. Bwana, ukamtendee mema katika jina la Yesu. Baba, ukamwepushe na maadui wabaya kwa jina la Yesu. Ukazungushe ulinzi wako e Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imetendeka. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Jamani, makofi tena, makofi hayatoshi.